Uko sehemu sahihi sana ya kuweza kupata taarifa, nikwambie hivyo, na asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV, lakini pia kuweza kuichagua Voice Kitaa TV kwa sehemu yako ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Shirikisho la mpira miguu hapa nyumbani nchini Tanzania, baada ya matukio ambayo yamejitokeza mengi sana, ama matukio kadhaa yaliyojitokeza kwenye michezo mbalimbali ikiwemo mchezo wa jana wa Young Africans dhidi ya Lipuli Football Club. Sasa limetolewa tamko rasmi ambalo wamelitoa shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania kuhusiana na matukio hayo ambayo yameweza kujitokeza, klabu hizi kubwa zikitajwa Young Africans, Simba Sports Club, ambazo zinaonyeshwa kwamba ndo matukio haya yameweza kujitokeza ama yanajitokeza sasa yamezidi, inabidi jambo lizungumzwe ama tamko liweze kutolewa. Sasa ndakufahamisha kupitia hapo Voice Kitaa TV, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, nikwambie asante na tuendelee kuwa pamoja kila siku kila wakati, na Mungu ni mwema, niko poa kabisa na sina shaka hata wewe pia unanifuatilia utakuwa uko fresh kabisa kwa ajili ya kuweza kunisikiliza na kuweza kunifuatilia kwa uzuri zaidi. Miongoni mwa matukio ambayo yamejitokeza ni pamoja na lile la utata la mchezo wa Young Africans dhidi ya Lipuli Football Club ambao Yanga walikuwa wenyeji kwenye mchezo huu ambao ulipigwa katika dimba la taifa hapa jijini Dar es Salaam, na Young Africans wakafanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, mchezo ambao ulikuwa na mvuto hasa kwa pande zote mbili, kwa maana timu ziliweza kuweza kugawana wakati Young Africans wakichukua wakati wa kipindi cha kwanza na Lipuli Football Club wakitumia kipindi cha pili vizuri zaidi kuliko Young Africans ambao kipindi cha kwanza wao waliweza kukitumia vyema zaidi ya Lipuli Football Club kwenye mchezo huu ambao ulikuwa na matukio ya utata ikiwemo goli ambalo wao walidai kwamba ni goli tayari lilikuwa limeshakwisha kuingia, kwa maana Metacha Mnata alidakia ndani, lakini pia mpira mwingine ambao aliopiga Paul Nonga na kuonekana kwamba kama amemchezea madhambi Metacha Mnata, lakini kiuhalisia ni kwamba Metacha Mnata alikuwa bado hajauwini kwa maana ya kuufikia ule mpira, na tayari Paul Nonga alikwisha kucheza ule mpira na kuweka kambani ama kuweka nyavuni, lakini mshika kibendera pamoja na mwamuzi wa kati waliashiria kwamba ni Paul Nonga ndiye ambaye alicheza foul ama alicheza makosa na kuweza kumchezea Metacha Mnata. Wataalamu wanasema kwamba lile lilikuwa ni goli sahihi kabisa kwa Paul Nonga ambalo aliweza kulifunga kwa sababu tayari ndiye aliyekuwa na mpira na Mnata alikuja baadaye baada ya jamaa kuwa ameshakwisha kupokea mpira ule. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya yale ambayo yalijitokeza, lakini lingine likiwepo la mwamuzi kuweza kuamua mpira upigwe wa kona. Sasa sijui kwa sheria ipi ambayo yeye aliweza kutafasiri. Shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania limeweka taarifa na kutoa tamko kuhusiana na matukio kadhaa ambayo yameendelea kuweza kuonekana kwenye michezo ikiwemo ya Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara na ukiwemo mchezo wa Young Africans dhidi ya Lipuli Football Club ambao ulionekana kuwa na matukio mengi zaidi. Sasa shirikisho limeweka wazi kuhusiana na wao kuweza kuchukua hatua na ni kipi ambacho wanakifanya ama kipi ambacho watakifanya. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa TFF ambao wameweka taarifa ama walichapisha taarifa kuhusiana na kile ambacho wamekizungumza Rais wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania, namzungumzia Wallace Karia, kwa namna ambavyo ameweza kueleza. Taarifa iko hivi: Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia ameelekeza kamati ya waamuzi kuweza kukutana na bodi ya ligi kutathmini juu ya mwenendo wa uchezeshaji wa waamuzi. Katika kikao hicho pia watakuwepo baadhi ya maafisa wa TFF kutoka idara ya mashindano, na Rais Karia ametaka kikao hicho baina ya pande hizo tatu kiweze kuweza kutazama kwa kina kuhusu mwenendo wa uchezeshaji kwa waamuzi ili kuweza kuondoa malalamiko katika eneo hilo ambalo ni muhimu katika maendeleo ya mpira wa miguu. Imetolewa na Clifford Marion Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF, Februari 5, 2010, 2020. Ndivyo ambavyo taarifa imeweza kutolewa ama ile ambayo imetoka kwenye shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania. Na baada ya hapo Dr. Harrison Mwakyembe, waziri mwenye dhamana ya utamaduni, sanaa na michezo, pia wametoa tamko kuhusiana na malalamiko haya ambayo yameendelea kuweza kujitokeza, na taarifa imeandikwa hivi. Dr. Mwakyembe ameagiza BMT kufuatilia malalamiko ya soka. Dodoma, Februari 5, 2020. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe mbunge ameliagiza Baraza la Michezo la Taifa BMT kuweza kufuatilia kwa ukaribu malalamiko yote yanayotolewa na wadau wa soka mara kwa mara katika ligi kuu pamoja na ligi zingine zinazoendelea nchini na matokeo yake yajulikane kwa umma. Wizara imeendelea kupokea tuhuma mbalimbali, uonevu katika mashindano ya ligi mbalimbali za mpira wa miguu yanayoendelea nchini, lakini wadau haoni hatua zikichukuliwa mara moja na kupatiwa mrejesho, amesema Waziri Mwakyembe. Waziri Mwakyembe ameitaka BMT impe mrejesho wa agizo hilo ndani ya siku tatu kuanzia Alhamis, yani jana, yani leo, kwa maana ya Februari 6, 2020. Imetolewa na Eleuteri Mangi, kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo mambo yamekuwa mengi sasa, ama mambo yanaonekana sasa kuweza kufika hatua ya juu mpaka waziri mwenye dhamana ya michezo kuweza kuingilia juu ya hili na kuweza kutoa maagizo ama kuweza kuagiza, na hili ni kama tamko sasa la serikali kuweza kuingilia kati juu ya masuala ambayo yamekuwa yakiendelea yakihusisha malalamiko mbalimbali ambayo yanatolewa ama yamekuwa yakifanyika matukio kwenye michezo mbalimbali, na waziri ameweza kuagiza sana, ameweza kuliagiza baraza hilo kuweza kuhakikisha kwamba linafuatilia na kutoa mrejesho kwake ama kuweza kumwambia kile ambacho sasa watakuwa wameweza kukifanya ndani ya siku tatu. Kwa unaweza ukaona jinsi gani ambavyo mambo yanakwenda huku. Rais Wallace Karia ametangaza pia kuweza kuitisha kama kikao cha dharura hivi, tunaweza kusema hivyo, kwa ajili ya kuweza kukutana na watu wahusika bodi ya ligi, lakini pia TFF wao pamoja na waamuzi ambao wamekuwa wakichezesha ama wamekuwa wakitumika kwenye kuchezesha michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Hii ni yote ni kuweza kujadili juu ya mwenendo mzima wa matukio ambayo yameendelea kuweza kuambatana ama yamekuwa yakifuatana katika kila michezo ama kwenye michezo mbalimbali ambayo inaendelea ikiwemo michezo ya hivi karibuni, lakini pia haswa ukiwemo mchezo wa siku ya jana ambao unazungumziwa na wenyewe ama umeleta gumzo, pia mchezo wa juzi ambao ulikuwa gumzo zaidi, nazungumzia mchezo wa Simba Sports Club ambao walicheza dhidi ya Polisi Tanzania ambao pia ulionekana kuwa na baadhi ya matukio kadhaa hivi ambayo Yaliweza kujitokeza kwenye mchezo huo, lakini pia ilikuwepo malalamiko kwenye mchezo wa Azam ambao pia wamecheza dhidi ya Ruvu Shooting ambao walikuwa wanacheza nao kwenye mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kwa hiyo ni matukio ambayo yamefatana ama yameambatana kwa siku za hivi karibuni, na siku hii ya leo ya jana, kwa maana ya michezo ambayo iliendelea, yameshuhudiwa matukio yasiyopungua 8 kwenye michezo tu ya jana ambayo yameweza kufanyika. Maana yake ni kwamba waamuzi wanaonekana kuweza kuelemewa ama kushindwa kuweza kutafasiri vyema sheria ya mpira wa miguu, na sijui sasa sheria zingine wanazitolea wapi ama zinatokea wapi, lakini ukweli ni kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa haviendi sawa ama vimeonekana kutokwenda sawa kabisa kwenye michezo hiyo ama kwenye mechi ambazo zimepita. Ni mchezo wa Azam kunradhi, dhidi ya Tanzania Prisons ambao uliweza kumalizika kwa sare ya bao 1-1 kwa maana ya sare ya magoli. Pia umetajwa kuwa na baadhi ya matukio ambayo onekana kama hayakuwa sahihi hivi, matukio pia utata utata ambayo yalikuwa yakionekana. Kwa hiyo hiyo ni kwenye michezo tu ya jana. Sasa kwa mwenendo huu sidhani kama soka letu linaenda mbele ama linarudi nyuma, kwa maana kwamba maamuzi ya marefa ambayo yamekuwa yakiweza kufanyika, huku wengine wakidai pengine wanafanya kazi wakiwa na presha kubwa ya kuhofia pengine kwa sababu wanazongwazongwa sana kwa kuweza kuzungumziwa na baadhi ya matukio ambayo pia yamekuwa yakiendelea, wengine wakienda mbali na kusema kwamba inawezekana hawalipwi stahiki zao. Kwa hiyo ndo maana matukio haya yamekuwa yakiendelea. Kwa hiyo kumekuwa na mjadala mkubwa ambao hauna majibu, naweza kusema hivyo, lakini bodi ya ligi kupitia kwa mwenyekiti Steven Mguto pia waliweka wazi kwamba hawawezi kuweza kuwafukuza waamuzi wote ama kuwasimamisha waamuzi wote, watabaki na nani? Kwa hiyo ni baadhi ya vitu tu ambavyo wanatakiwa kuweza kuelekezwa ili mambo yaweze kukaa sawa ama mambo yawe mazuri zaidi. Na nafikiri sasa kwenye kikao hicho ambacho watakutana waamuzi pamoja na bodi ya ligi na shirikisho la mpira wa miguu TFF, watafanya vitu vizuri ama watafikia sehemu nzuri ya kuweza kuona namna gani ambavyo matatizo haya yanaweza kurekebishika ama vitu hivi vinaweza kupungua kwenye michezo ambayo inaendelea. Lakini pia baraza la michezo, nazungumzia ambao wanahusika na kama ambavyo ameweza kuagiza waziri, namzungumzia Harrison Mwakyembe, kuagiza BMT kuweza kuhakikisha kwamba wanafuatilia na kuweza kumpa mrejesho wa kile ambacho watakuwa wameweza kukigundua ama kwa yale ambayo pia yanaendelea. Kwa hiyo subiria hapa hapa, nitakuwa nakupa taarifa na kila ambacho kitakuwa kinaendelea kwa ukaribu zaidi. Jiunge kwa kusubscribe ili taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali ziwe zinakufikia popote pale ambapo utakwepo. Yache pia maoni yako, kutakia wakati mwema.